Tumepata nafasi ya kutembelea kiwanda kinasema Eyes of Africa ambacho kiko katika mkoa wa Dodoma, lakini ni kinafanya uchenjuaji wa hatua ya mwisho wa dhahabu, yani kwenye ule ubora wa mwisho au tunasema purity kubwa kabisa asilimia 99.5. Kiwanda hiki kinakusanya dhahabu kutoka maeneo mbalimbali yaliyo karibu ya Dodoma na yaliyo karibu na mkoa wa Dodoma, ikiwepo Dodoma wenyewe ambapo wanasema katika dhahabu wanayopata asilimia 25 takriban inatoka katika mkoa wa Dodoma, lakini nyingine inatoka katika mikoa ya Morogoro, Tanga, Singida na mikoa nyingine ya jirani. Jambo hili sisi limetufurahisha kwa mkoa wa Dodoma kwa sababu nyingi. Kwanza tunajua kuwa Dodoma tunao madini mengi na tumekuwa tukisema kuwa tuna madini ya aina karibu zote kiacha Tanzanite ambayo bado hatujaigundua. Kwa leo tumeweza kushuhudia na kujiridhisha kuwa dhahabu hii pia ipo Dodoma, lakini tumefurahi kuwepo kiwanda hiki kinatengeneza soko la wananchi ambao wanachimba dhahabu. Lakini kiwanda hiki kama tunavyoona hii dhahabu tuliyoishika hapa, hii ni kwa ajili ya hifadhi ya dhahabu za Tanzania. Tumemsikia Mheshimiwa Rais akisema, tumemsikia Waziri wa Madini akisema, lakini tumemsikia Gavana Benki Kuu akisema kuwa sasa hivi Tanzania inahifadhi dhahabu, kitu ambacho hakikuweko kwenye historia huko nyuma. Na jambo hili limekuwa na tija kubwa kabisa kwa nchi yetu, kwa sababu tunaona sasa kama ambavyo tunahifadhi hela, kumbe keshi za noti za nchi mbalimbali na za Tanzania, sasa hivi kumbe dhahabu nayo unaweza ukahifadhi kama akiba ya nchi. Sasa kupitia kiwanda hiki tunaona dhahabu hii imeandikwa hapa Tanzania, ina picha ya twiga kuonyesha kokote itakakoenda watajua dhahabu hii ni hifadhi ya nchi ya Tanzania kutokea kwa wenzetu wa Benki Kuu. Tunawapongeza sana Eyes of Africa, lakini tunaipongeza serikali yetu, na sisi tunajivunia kuwa kuwepo kwa kiwanda hiki ni mafanikio makubwa ya wachimbaji. Lakini tumekuwa tukitamani sana kuwa dhahabu ya Dodoma pia na madini ya Dodoma yaonyeshe tija kwa wananchi, lakini na kwa taifa letu. Kwa kupitia hiki tunachokiona, na sisi tunasikia fahari kuwa tumekuwa sehemu ya kuweka hifadhi ya dhahabu katika nchi yetu. Tunasema Tanzania ina madini mengi. Hii inadhihirisha kuwa tunayo madini, na mimi nimesikia mara nyingi wakisema swala la kuhifadhi dhahabu katika nchi nyingi za Afrika halikuwepo, liko katika nchi chache, lakini kuwepo kwa kiwanda hiki tumeshuhudia na kuanza kuhifadhi dhahabu kwa nchi yetu, tumeshuhudia nchi mbalimbali zikija kuja kujifunza Tanzania tumewezaje. Lakini ni kwa sababu ya utashi wa viongozi wetu, maono makubwa walionayo mbele na utayari wa kuona madini haya yana mwisho na sisi tunakuwa na hifadhi. Hata kizazi kijacho kitakuja kusema kumbe dhahabu ilitoka Tanzania, unaona imeandikwa. Kwa hiyo ni maono makubwa sana, tunawapongeza sana viongozi wetu, na sisi tunaendelea kusema Dodoma fahari ya Tanzania, wana Dodoma kachipeni madini ikiwemo dhahabu. Tumeona hii ni fursa, tumetembelea hapa, lakini tunafahamu kuwa viko viwanda ambavyo vinachenjua kopa au shaba maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ziko fursa nyingi, tuendelee kutumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika ardhi yetu.